Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu, habari motomoto zenye ukweli kutoka Kenya na duniani kote. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Gachagua achochea hasira. Kauli ya Rigathi Gachagua kuhusu kituo cha Ebola Mlima Kenya yamuweka pabaya. Makamu wa Rais wa zamani Rigathi Gachagua alizua utata baada ya kudai kuwa kituo kilichopendekezwa cha Ebola Laikipia ni sehemu ya mpango wa kuangamiza jamii ya Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Kiongozi wa DCP aliwataka wakazi kukataa mradi huo akidai kuwa ni tishio la kuwepo kwa maisha kwa watu wanaoishi eneo hilo. Kauli zake zilichochea ukosoaji mkubwa mtandaoni huku Wakenya wengi wakihoji jinsi Ebola inaweza kulenga watu kwa misingi ya kikabila. Makamu wa Rais wa zamani Rigathi Gachagua amezua wimbi jipya la ukosoaji wa umma baada ya kudai kuwa kituo cha karantini ya Ebola kinachopangwa katika kambi ya anga ya Laikipia Nanyuki ni sehemu ya mpango wa makusudi wa serikali wa kuangamiza jamii ya Mlima Kenya. Kauli ya Gachagua ilipingwa vikali na Wakenya mtandaoni ambao walihoji kwa kejeli iwapo virusi vya Ebola vinaweza kutambua kabila la mtu. Kiongozi wa chama cha Democratic for the Citizen Party DCP alitoa kauli hiyo baada ya mkutano wa mashauriano na wagombea wa DCP kutoka kaunti ya Meru. Mtazamaji wangu, naomba uchukue fursa hii kubonyeza alama subscribe, like, share. Swali ni je, kwa nini Gachagua alipinga kituo cha Ebola Laikipia? Aliwataka wakazi kukataa kabisa kituo hicho na akaishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kuhatarisha maisha ya wakazi wa Mlima Kenya kwa kukubali kukiweka. Gachagua alidai kuwa kituo hicho kinachohusishwa na makubaliano kati ya Kenya na serikali ya Marekani ni tishio lililopangwa dhidi ya jamii zinazoishi karibu na Mlima Kenya. Aliegemea hofu kuhusu Ebola akitaja kutokuwepo kwa chanjo iliyoidhinishwa na kiwango chake kikubwa cha vifo ili kuimarisha hoja yake. Makamu huyo wa rais wa zamani alidai kuwa Shirika la Afya Duniani lilionya kuwa aina hiyo inaweza kuua hadi asilimia 50 ya walioambukizwa. Kiongozi wa DCP pia aliwashambulia viongozi waliochaguliwa kutoka Mlima Kenya akiwalaumu kwa kunyamaza wakati wananchi wao wakikabili kile walichokiita tishio la kuangamizwa. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.